Mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo kubwa zaidi ni kongamano ambalo linawakutanisha wadau, kongamano ambalo limeandaliwa na taasisi ya sekta binafsi Tanzania na shirika la Reli Tanzania TRC. Kwa pamoja wanajadili fursa ambazo zitakwenda kuwanufaisha Watanzania wote kwa ujumla kupitia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kipande cha Mwanza Isaka takriban kilomita 341. Mtazamaji, kongamano hili limefanyika katika ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT hapa jijini Mwanza na kuhudhuriwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella, kama ambavyo unamuona hapo katika TV anashuka na anapokelewa hapo na viongozi wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, lakini pia na viongozi wa shirika la Reli Tanzania na wadau wengine. Lakini pia miongoni mwa watu walioshiriki ni pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza, kwa sababu mradi huu utahitaji ulinzi, lazima tuulinde vifaa, lakini pia na miundombinu yote, mtazamaji. Hivyo suala la ulinzi sio la kuuliza. Sasa hebu nikupeleke ndani uone namna ambavyo watu wamejitokeza kwa wingi na namna ambavyo wanahamu kusikiliza fursa hizi. Mtazamaji, nikwambie tu, katika fursa hizi kuna watu ambao watafanya biashara hasa kwenye mradi huu. Kuna watu ambao watakuwa na sehemu za kulala wageni na mambo mengi, lakini pia hata kulisha chakula kwa watu ambao watahusika kwenye ujenzi huu. Sasa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amefungua kongamano hili ambalo limefanyika kwa siku moja tu, lakini amezungumza mengi. Msikilize.
Kwa hiyo mimi niseme tu hili la uweledi ambalo limezungumzwa na mwenyekiti wa TPSF ndugu yangu Kadogosa, mimi nafikiri ndio uwe msingi wa mazungumzo yetu yote leo hapa. Lakini kubwa ni lile la ushirikiano. Si utamaduni wetu sana, ni utamaduni mpya. Ndio maana wenzetu kwa nia njema kabisa, wenzetu wengine waga wanatubiti kwenye maeneo haya, kuaminiana na kufanya kazi kwa kuaminiana. Nafikiri bado tunajifunza, lakini wako wenzetu baadhi wameanza kuperfect kwenye eneo hili. Nafikiri tujenge zaidi uwezo kwenye hili ili tuwe na capacity kubwa ya kudeliver. Kwa hilo ndio kubwa, lakini niseme tu baada ya SGR kukamilika, Mwanza inaenda kuwa another economic pole kwenye nchi. Sababu kama mnavyojua zaidi ya 80% tunategemea resources zinazokuwa collected Dar es Salaam. Leo hii sisi kama mkoa tunahangaika kusema baada ya SGR, kuna watu wanashangilia SGR inakuja Mwanza. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu, kinachotusumbua ni kwamba SGR sina wasiwasi italeta nini kutoka Dar es Salaam, kwa sababu natural route imeshatengenezwa, bandari kuu Dar es Salaam, hatutakosa mzigo.
Mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, sasa hebu tukasikilize majadiliano namna ambavyo yamekwenda, tukianza na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa, lakini pia yupo mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania, huyu ni Angelina Ngalula, na mkurugenzi wa sekta binafsi Tanzania Nanai. Nao kwa pamoja wamezungumzia kuhusiana na fursa zinazopatikana kupitia mradi huu wenye urefu wa kilomita 341 ambapo wanakanda ya Ziwa wanakwenda kunufaika. Sasa hebu tuwasikilize.
Kwa hii ni fursa kwa maana ya capacity building. Kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maana ya kipande hiki tunakaribia kumaliza, tunategemea kuwa na wafanyakazi zaidi ya 15,000. Wafanyakazi ambao watakuwa wanafanya kazi. Hawatakuja kwa pamoja wote, so inategemea na stage atakapokuwa inahitajika, lakini tunategemea hiyo. Lakini vile vile hao ni wa moja kwa moja. Tunategemea zaidi ya watu 75,000 ambao watakuwa sio moja kwa moja. Kutokana na kazi zinazoendelea italeteleza kuhitajika watu hao. Saruji tunategemea kuwa kutumia zaidi ya mifuko milioni 3. Haya yako kwenye mkataba. Ni maoteo. Nondo tunategemea kutumia nondo BS 500.
ambazo zinazalishwa hapa Tanzania, zaidi ya kilo milioni 50. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba tunategemea vile vile kuwa na fursa kwa wakandarasi, usafirishaji, zabuni mbalimbali zaidi ya wazabuni 400. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hizo ndio fursa, lakini nimejaribu vile vile kulileti na mradi ulioisha. Kwa sababu kuna maswali nauliza, hebu niambie hivi mimi naweza nikafanya kitu gani? Of course mara nyingi mimi jibu langu nasema wewe unataka kufanya kitu gani? Yaani kwamba sio mimi sana naweza kukuambia wewe. Wewe uniambie unataka kufanya kitu gani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo makubwa yanayotokea kwenye taifa letu ni vizuri tukampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa serikali yetu ya awamu ya 5 inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Ujenzi wa reli sio kitu kidogo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa watu ambao mnafuatilia matukio, sijui kwa Afrika nchi ngapi zinazojenga reli, na katika urefu huu inawezekana kwa reli ambayo sasa hivi ni refu, tunazungumza zaidi ya kilomita 1000 sasa hivi, kwa Afrika ikawa ni Tanzania tu.
Leo tumekutana hapa kwa sababu tunakuja kuongelea masuala ya ujenzi wa reli, lakini sio ujenzi wa reli tu. Hii reli ambayo inajengwa tutanufaika nayo vipi? Hatuwezi kuwa watazamaji, lazima tucheze ndani ya uwanja ili tufunge magoli, magoli ya kiuchumi, magoli ya kibiashara, ili wote tuweze kuwa mabilionea. Basi leo TPSF na TRC kwa pamoja tumeleta ili kongamano ili kusudi wa Tanzania waweze kuziona hizo fursa, tuzungumze kwa pamoja. Kama kuna maswali, andaa maswali yako na wataalamu wako hapa watakujibu, ili tukifika jioni tuseme kweli leo tumetendea haki ili swala zima la kongamano.
Lazima sisi Watanzania tuungane, tuwe katika vikundi, tuunganishe nguvu ili tunapokwenda kuzungumza na mkandarasi, mkandarasi angependa kushughulika na watu wachache kwa sababu yeye amepewa mkataba na mkataba ule anatakiwa ukamilishe ndani ya muda. Sasa hawezi kuwa na dili na kundi kubwa la watu 2000, 3000, tunakwenda mmoja mmoja. Sasa ili tuweze kwenda vizuri, ushauri wangu sote tuungane. Wale wanaotoa huduma hii waungane, wanaotoa huduma ya ujenzi waungane, tutengeneze kitu kinaitwa consortium, tutengeneze joint venture, tutengeneze vitu ambavyo vitatusaidia sasa tunapokwenda kunegotiate, tuna negotiate tukiwa na nguvu ya pamoja. Na sisi kama private sector tutalisimamia hilo kuhakikisha kwamba maslahi ya wafanyabiashara, lakini hata mikataba ambayo wanaingia inakuwa ni mikataba ambayo inaeleweka.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, faida za ujenzi wa reli zimeongelewa na ni pamoja na kutoa ajira, lakini kwa sisi wahandisi ni capacity building ndio tunaiangalia kwa mapana. Leo tuna wahandisi wengi wanaoshiriki kwenye mradi huu. Kushiriki kwenye miradi mikubwa, Mheshimiwa Mkuu, kama hii, kwa watu kuwa na mega project kwamba IPC moja, Interim Payment Certificate ya bilioni 100 kwa mwezi. Unahitaji uwe na mtu ambaye ana uelewa mkubwa wa kufanya hivyo vitu na vile vile capacity ya kuhakikisha kwamba nina produce 100 billion kwa mwezi. Kwa ushirika wa wahandisi hawa tunawajengea uwezo kuja kushiriki kwenye miradi mikubwa au kuwa wakandarasi wakubwa hapo baadaye.
Mtazamaji, Waswahili wanasema palipo na wengi hapaharibiki jambo. Ukafika muda wa washiriki wa kongamano hili kutoa maoni, ushauri na hata mapendekezo ni namna gani ambavyo hizi fursa zitawafuata moja kwa moja. Sasa hebu tuwasikilize.
Zamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunalia wakandarasi hatuna mitaji. Mabenki sasa hivi yanashindana menyewe. Sasa mabenki mkae, unapopata invoice au unapopata mkataba kutoka TRC, uende na ule mkataba, tayari ule mkataba ile ni chanzo cha kupatia nini? Kupatia fedha. Sasa hiyo habari ya kwamba umechelewa siku 60 sio ya kwangu mimi mkandarasi. Ni benki na TRC ndio wanatakiwa wakae, watalipana lini? Kama ni miaka miwili wao wenyewe watajuana, ili sisi tutekeleze azima yetu. Asante sana.
Nimeshukuru sana mtendaji mkuu wa CRDB alipozungumza, kazungumza vizuri sana na facilities ni njema, lakini kuna prudence imefanywa na mwakilishi wa NMB, ilibidi ajibu hapa kwa sababu tumebadilisha kidogo Mchuzi umekwenda vizuri, kachumvi kamekuwa keki, pilipili imekuwa kali. Tunafanyaje sasa sisi kusudi tupate nafasi wakandarasi tuweze kujiorganize kwa kufahamiana na kuweza kuaminiana, kwa sababu kazi hii inahitaji kuaminiana, lakini muda wenyewe ndio mdogo. CRB wamezungumza vizuri kabisa na ndivyo inavyotakiwa sera inavyosema. Tumshukuru sana rais wetu wa awamu ya 5 JP.
Sponsor yetu mkuu mkubwa kabisa, CRDB Bank, naomba aliyeandaliwa aje achukue certificate yake. Okay, wa pili ni NBC Bank.
Mtazamaji, ni mengi yamefanyika na kama ambavyo unafahamu, lakini pia tumeshuhudia namna ambavyo washiriki ambao wamefanikisha kufanyika kwa kongamano hili wakipewa vyeti kutambua sehemu ya mchango wao wa kuweza kulikamilisha kongamano hili. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Hii ni taarifa yetu ya habari ikiruka kutoka hapa katika ukumbi wa BOT jijini Mwanza. Nikiripoti kutoka Mwanza, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.